Mtazamaji, tusalie katika suala la afya kwamba muungano wa hospitali za binafsi umetishia kusitisha huduma kwa wanachama wa bima ya SHA endapo deni la shilingi bilioni 43 ambalo hospitali zilizo chini ya muungano huo halitalipwa katika kipindi cha siku 14 zijazo. Muungano huo kupitia mwenyekiti wake Daktari Brian Lishenga unasema baadhi ya hospitali zimelemazwa na kutolipwa kwa deni hilo na hivyo basi kutishia baadhi ya kufunga ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Kadhalika, muungano huo pia unamtaka waziri wa afya Aden Duale pamoja na jaji mkuu Martha Koome kuunda mahakama ya migogoro ili kuangazia suala la kusimamishwa na kushukishwa hadhi kwa baadhi ya vituo vya afya.
We as the Rural Urban Private Hospital Association, representing over 700 healthcare facilities in Kenya, hereby today issue a 14-day go slow notice to the Social Health Authority. So beginning the 19th of September, unless SHA takes decisive steps to address the following issues, we will have reached the limit of our credit. So our demands are the following. Number one, that the Social Health Authority immediately settles all outstanding NHIF liabilities in line with the President's directive of 5th of March. Number two, that the Social Health Authority pays at least 50% of the outstanding 43 billion SHA liabilities within the next 14 days. Number three, that the Social Health Authority activates a clarification mechanism in the SHA portal to enable all facilities in Kenya, public, private, faith-based facilities, to resubmit valid but rejected claims. If there was need for verification, it would not take the government a long time to verify 83 hospitals.
Na kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi.